Mna wiki mzee. Bwana mkubwa, utakuja kumwona mwanasheria wetu hapa wiki moja, siku 7 za ofisi upate nyaraka zako.
Tumepokea mheshimiwa.
Hizi stories za yani leo inaibuka hivi, kesho anaweza akaibua kitu kingine. Sasa angalia huyu mzee, mnataka huyu mzee afe alafu ndo mseme oh, mhurumieni basi, fanyeni kama baba yenu basi. Na mimi naamini waziri wetu wa ardhi alivyopitia nyaraka na kwa hali alivyoiona, yawezekana alitamani jambo hilo lifanyike ndani ya siku 2 siku 3. Na Mungu akuuguse upone mapema eti. Haya baba. Kwa hiyo hiyo hukumu
Ndio.
hiyo sio stop order, ni hukumu.
Ndio.
Haya, hiyo hukumu inabadilisha maamuzi ya waziri.
Sasa haya ni masuala ya kisheria mheshimiwa. Haya ni masuala ya kisheria mheshimiwa.
Waziri
Waziri alituelekeza tufanye mabadiliko.
ngoja tusichanganyane hapo. Nyinyi ndio wasaidizi wa waziri na waziri ndio mmempa taarifa na akajiridhisha kwamba huyu mzee anastahiki kupewa haki yake na akawapa maelekezo.
Ndio. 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 Ndio.
Leo hii mnaposhindwa kutekeleza maelekezo ya waziri, mnazuiwa na kitu gani?
Naomba niweke sawa mheshimiwa hapo. Nasema hivi kwamba hii tumeipata sisi tukiwa tayari tumeshaanza utaratibu, na hii tumeipata baada ya yule aturejeshe ile hati, sasa sisi tufanye rectification.
Swali ni sikiliza.
Naomba hapo ieleweke mheshimiwa.
Mbona maelezo yangu nimeyatoa yanaeleweka sana. Naomba tena nirudie, sijachoka. Ni hivi, waziri kaja tarehe ngapi Arusha?
Tarehe 19 mwezi wa 3 ndio mwaka huu.
Mwezi wa 3, mwaka gani? Mwaka huu.
Ndio.
Kwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu waziri wetu wa ardhi kaja Arusha kutatua migogoro ya ardhi.
Ndio.
Moja ya mgogoro uliojitokeza ni huyu mzee.
Ndio.
Na nyinyi mlikuwepo au alikuwa waziri peke yake?
Tulikuwepo, lakini wakati tukawa tujapata hii.
Sikiza basi. Uko sawa kweli?
Tulikuwepo. Ndio.
Unapambana na mimi au?
Hapana.
Mzee?
Ndio.
Wewe unaulizia basi kwanza eh? Yaani wewe unaulizia kwanza.
Nisamehe mkuu kama nimekosea.
Kwa hiyo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2024 waziri kaja hapa.
Ndio.
Katika kusikiliza kero, kabaini kero ya huyu mzee. Mlikuwepo hamkuwepo?
Tulikuwepo.
Na nyinyi ndio wataalamu wake.
Ndio.
Na akatoa maelekezo huyu mzee apewe eneo lake.
Ndio.
Baada ya kutoa maelekezo hayo, kwa mujibu wa sheria, nyinyi mnatoa taarifa ya kufuta hati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mlitoa tarehe ngapi?
Tumetoa kile tarehe 16 mwezi huu nadhani wa 4 au wa 5. Mwezi wa 4.
Kwa mwezi wa 3 tarehe 19 waziri ametoa maelekezo.
Ndio.
Nyinyi mkatoa, mkaanza utekelezaji wa maagizo ya waziri tarehe ngapi? Tarehe 16 mwezi wa 4, karibia mwezi baada ya maelekezo ya waziri. Mlikuwa wapi kipindi chote kutekeleza maagizo ya waziri wenu?
Kwa kweli mkuu, hapa inawezekana tuliteleza na tulichelewa, lakini
Kwa hiyo waziri wa ardhi anaweza kutoa maelekezo yakachukua takriban mwezi mzima, hakuna mtu wa kutekeleza, si ndio?
hapana.
Haya, sawa basi. Twende. Baada ya kutoa hayo maelekezo, kwa hiyo mliandika yule kwamba mnafuta hati yake, si ndio?
Ndio. Ndio.
Inachukua muda gani?
Tulimpa siku 14.
Haya, kuanzia tarehe 16 mwezi wa 4, siku 14, maana yake ni tarehe 30 ya mwezi wa 4.
Ndio. Ndio.
Muda wake umefanya nini?
Imeisha.
Ukwisha. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 10.
Tarehe 10.
Ndio.
Maana yake baada ya kukamilisha utaratibu, hatua inayofuata ni ipi?
Ni kuandaa deed of rectification ambayo ni nyaraka ambayo tuzimeshaandaliwa tayari.
Ama umeshaandaa?
Ndio. Boss
Na ulikuja ukatuambia ilikuwa ni stop order, sasa hivi ni hukumu. Na umeiona leo. Kabla ya leo, tangu ule muda ulipoisha wa siku 14 wa kufanya rectification. Badilisha.
mkuu, tangu ilipoisha imeisha tarehe 30 kama tulivyoongea mwanzoni, zile siku 14 zimeisha. Kwa maana yake kuandaa rectification, deed of rectification tumeanza let's say ilikuwa tarehe 2.
Haya, inachukua siku ngapi kuiandaa?
Hapana, Haichukui siku, maana ni swala la siku moja tu kuandaa.
Sasa kwa nini haijakamilika tarehe 1? Kwa nini tarehe 2 haijakamilika? Kwa nini tarehe 3 haijakamilika? Tarehe 4? Kwa nini tarehe 5, tarehe 6 haijakamilika?
Mkuu, usajili ni taratibu, ni process.
Umesema haichukui hata muda.
Ndio, kuandaa. Tukuandaa tumeshaiandaa bosi wangu.
Haya, mmekwama lini?
Ili mimi kwa upande wangu nimelitambua leo la kwamba
Kwa hiyo kulikuwa hakuna mkwamo, ila leo tunavyotafuta haki ya huyo mzee ndio mmekwama.
hapana mkuu.
Au mlishakwama kabla hata waziri hajawaelekeza? Sasa picha iliyopo ni kwamba
Ndio.
hapa waziri ameondoka, anajua nimeagiza watendaji wangu na wameenda kutekeleza, na mzee wa watu kapata haki.
Ndio.
Mzee ana haki,
Ana haki.
iko wapi?
Naam.
Iko wapi?
Ndio hii tulikuwa tunajaribu kwenda kuandaa.
Kwa hiyo mzee huyu hana kazi ya kufanya, ameamua kuja hapa.
Hapana, haki yake ndio hii tunaifanyia kazi mheshimiwa. Na ndio maana mpaka leo nasema tumeandaa deed of rectification. Maana kufuta ile jina la awali kuweka la huyu mzee ambao ni swala limeshafanyika.
Haya, kesi hiyo hukumu ilikuwepo tangu 2023.
Ndio.
Hii hukumu iliyoleta leo hapa sio mpya.
Ndio.
Maana yake kweli mpaka waziri anafika hatua. Kwani huyo msajili sio sehemu ya ofisi ya waziri? Msajili wa hati hayuko chini ya ofisi ya waziri?
Ndio. Yupo chini.
Kwa hiyo yeye hakumtaarifu waziri ya kwamba kuna hukumu hapa.
Sasa hapo kwa kweli sijafahamu.
Kwa hiyo wakati waziri anaelekeza, msajili hakuwepo.
Ndio. Alikuwepo.
Kwa hiyo alikaa kimya na kesi na hukumu ishatoka tangu mwaka jana.
Hapana, naomba nieleze kidogo hapo mheshimiwa kwamba hizi ni viambatanisho vya majibu ya zile siku 14 za kwetu.
Aha, maelezo yako ya mwanzo ulisema nyinyi ni watu wa ardhi, hamuhusiki na mambo ya usajili.
Ndio. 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 Ndio.
Mmeenda kukutana na hiki kipengele wakati mnakamilisha.
Ndio.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Maana yake mtuhumiwa au mlalamikiwa alishapelekaga ofisi ya msajili kuzuia hatua yoyote isichukuliwe kwa sababu ya hukumu ya mahakama.
Ndio. Hapana, hajapeleka zuio, hajaweka caveat.
Kilichowafanya nyinyi msiendelee na procedure ni nini?
Ni hii hukumu ambayo tumekutana nayo kwenye majibu yake ya siku 14 hapo.
Haya, turudi Arusha wewe. Siku 14 ziko kati ya tarehe 16 ya mwezi wa 4 na tarehe 30 ya mwezi wa ngapi? Tuko pamoja? Haya majibu wanasema yalipelekwa kwenye ya kufanya rectification ili apate dokumenti zake. Tafasiri yake ni nini? Maana yake hizi taarifa hamjapata leo.
Ndio. Kwa maana yake ndio. Ndio maana yake. Kwa maana zimewekwa tumezikuta kwenye
Jamani, hii kosa pamoja na mimi kwa sababu kwa maelezo yako hayo sasa unakiri ya kwamba hizi document hazijapatikana leo. Si ndio?
Ndio.
Umesahau tena mwanzo umetuambiaje?
Yaani kwa maana naomba niweke sawa mkuu.
Na kazi mie. Hivi huyu mzee yani afu huyu mzee angekuwa kidogo na kabahasha akawaachia, tungekuwa bado hatujamaliza hii ngoma kweli?
Mheshimiwa, sisi tunahudumia wananchi wote.
Kwanza hata kufikia hii hatua ya kupata barua ni maelezo ya namna ambavyo mtoto wake ameendelea kufuatilia. Unachukua mwezi mzima kutekeleza maagizo ya waziri wako, kuandika tu barua mwezi mzima.
Hapana.
Hapana, si namba zinasema eti tarehe zinaongea. Tarehe 19 waziri kaja mwezi wa 3, barua imeandikwa tarehe 16.
Mwezi wa 4. Sikaribia mwezi hapo. Kasoro siku 3. Kama waziri anachukua mwezi mzima, mwananchi wa kawaida. Haya. Kwa hiyo nautangazia umma ya kwamba mmekwama kutekeleza.
Sio sawa mheshimiwa.
Haya, mpeni hati yake basi kama sio sawa. Tuwape maua yenu kwamba kiongozi akija akitoa maelekezo mnatekeleza. Mpe hati yake mzee.
Naifanyia kazi mheshimiwa.
Kivipi? Si umesema kuna amri hapo nyingine ya mahakama. Kwa hiyo utategua.
Hapana. Tutatoa ushirikiano kwa mujibu wa sheria.
Unajibu kamishna? Sasa tusikizane. Hapa ninachokifanya mimi nawaambiaga siku zote watendaji wa serikali, hasa kwenye huu mkoa, mjue jambo moja tu, tutahakikisha hata kama ni kwa dakika moja tukikaa kwenye kikiti, elimu, umri, chama, dini wala kabila. Hapa mnachotuonyesha, kwanza hamna vipaumbele. Hawezi kuja waziri akatoa mwananchi anakuja kwenye mkutano tena wa mkuu wa mkoa atoe tena maelekezo. Kesho akija Daktari Samia Suluhu Hassan tena hiyo mwananchi aende akapewa maelekezo. Hivi hauoni kama tunawavunjia heshima viongozi wetu? Mna wiki moja. Mna wiki, kamishna nisikize. Mna wiki moja. Tusiwavunjie heshima viongozi wetu. Mkubwa wako akitoa maelekezo, hata kama huna uwezo, unapambana kulinda heshima yake. Yaani maana yake kwa lugha nyepesi mtu akisema kwamba upande ule wa pili ndio mnaoshirikiana nao kupiga danadana kunyima haki ya huyu mzee. Mwezi mzima ndio mnaandika barua tena kwa shinikizo la familia. Maana familia ingebaki tu nyumbani kwamba waziri ameshasema tusubiri, inawezekana mpaka leo hii hata barua isingekuwepo. Blaza, mna wiki moja.
Tumepokea mheshimiwa.
Kwa sababu kuna watu wengine mimi nafahamu kuna mahala fulani mtu alishawahi kufiwa na mume wake. Wakati anaenda kuzika Kilimanjaro, walivyorudi wakakuta kuna mtu ameandika kesi. Tena baraza la kata limeshaamua. Moja, wameshabadilisha mpaka hati. Mama watu akaparalyze, watoto wake wakiwa na washangaa wakatuma na watu wa majembe, si watu gani walikuwa ni watu wa nini wale wa mabroka wale, wakawaondoa na kwenye nyumba. Matokeo yake wakaenda kuishi saluni, wanaugulia msiba wa baba, mme, mama kaparalyze na wameshafukuzwa kwenye nyumba. Mkiataka ya kwenu nyinyi watu wa ardhi huwa mnafanya. Mkiataka ya kwenu mnafanya nini? Hivi akitokea kiongozi sasa hivi anataka hati, si hata kahawa mnampa. Akitokea mwenye hela anataka kiwanja, mtamsumbua kutafuta hati? Tena hata huwa hawafiki hata kwenye ofisi zenu, wanapiga tu simu, mnawapelekea nyumbani. Mungu anaona. Mna wiki moja, mna wiki mzee. Bwana mkubwa, utakuja kumwona mwanasheria wetu hapa wiki moja, siku 7 za ofisi, upate nyaraka zako.
Tumepokea mheshimiwa.
Hizi stori za yani leo inaibuka hivi, kesho anaweza akaibua kitu kingine. Sasa angalia huyu mzee, mnataka huyu mzee afe, alafu ndo mseme oh, muhurumieni basi, fanyeni kama baba yenu basi.
Na mimi naamini waziri wetu wa ardhi alivyopitia nyaraka na kwa hali alivyoiona, yawezekana alitamani jambo hilo lifanyike ndani ya siku 2 siku 3. Na alafu unaona sasa mwanasheria amepitia hii hukumu yenyewe. Haizuii wewe kufuta hati. Haujazuiwa kufuta hati. Sasa nyinyi kwa Mungu anani. Haya bana. Bibi yangu tulisemaje? Wewe ndani ya wiki moja utapata majibu.